Ngoja, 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 msimalize, ngoja niwaambie. Ngoja, ngoja niwaambie, nisikilizeni kabisa. Sikiliza. Jamani, jamani, huyu ni mtu wetu. Huyu ni mtu wetu, tumetoka naye mbali sana. Tumetoka naye kule Ujerumani. Alikuwa mganga wa kienyeji huyu. Alipookoka mwaka wa 60 akatuacha, lakini sisi tukamkamata, tumetembea naye kila mahali. Alipokuwa anafanya biashara zake tunaharibu, akioa mke tunaharibu, tunasambaza ndoa yake. Hata
Bas, bas, bas. Hiyo historia fupi inatosha ya maisha yako.
tena ndio tumemfunga.
Jamani, mmesikia? Lakini hapa ni maneno machache, kazi kubwa. Mtu anaongea mwenyewe, mapepo yanaongea yenyewe. Haya, okay, tuna nyinyi nisiwachome
Kuna moto hapa mkubwa, kuna moto mkubwa.
eh?
Sasa sikiliza nikwambie,
Hapana, kusikiliza imetosha.
nabii wa Mungu, nisikilize nikwambie.
Unasema
Wewe ni nabii mkuu.
sasa, unataka uniambie?
Sikiliza, wewe ni nabii mkuu wa manabii wote hapa Tanzania, na hakuna.
Najua hilo, najua hilo. Swali kuu. Ndugu simama, ndugu simama, simama, ndugu simama, simama, msaidie mkono, simama, niangalie, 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 unaitwa nani?
Naitwa Shedrack Mabula, Msukuma wa Shinyanga.
Mabula Nyanga.
Nimetokea magereza, nilikuwa nimefungwa mwaka mmoja, lakini nilitokewa na Mungu wa Mheshimiwa GeorDavie, Ngurumo ya Upako, na akaniokoa, akaniambia nitakutoa, na alinitoa Alhamisi ya tarehe 22. Nimekaa miezi 6 amenitoa, na nikasikia sauti inaniambia uende ukamshuhudie nabii. Mimi ndiye Mungu wa GeorDavie, Ngurumo ya Upako, nimekufungua, nimekutoa.
Amen.
Nimekaa miezi 6 tu, miezi 6 nimekusamehewa na rais.
Na mambo yale yote ya uchawi, ya uganga wa kienyeji,